Mimi nina ukimwi na vipimo vimeshaonyesha, na mama yangu alishanionyesha toka kitambo, akanithibitishia kwamba mimi nilizaliwa na ukimwi. Kwa hiyo hapa nilipo ni kitu ambacho nakifahamu mwanzo mwisho kaka. Hata usiwe na mashaka, usiwe hapa na pale. Ndio maana mimi hata nakuogopea jinsi ambavyo siku ile ulivyolala na mimi. Nakuonea hadi huruma. Wewe ukimwi unamaanisha hivyo? Ukimwi ndio unaomaanisha? Ndio maana nikakwambia huwezi kunipenda tena kaka. Yaani mimi ni mwathirika wa ukimwi na nimezaliwa nao. Unasikia? Mela, hebu ngoja. Sikia basi. Ngoja kwanza. Basi bana, yeye ndio alipatwa na mshtuko pale akaondoka. Davis aliondoka pale. Kumbe yeye alipokimbia pale moja kwa moja ameenda kupima. Ameenda kupima ukimwi. Akaenda baadaye nikashangaa akinipigia simu. Hello, hello, vipi poa? Njoo. Akaniita akamwambia mimi huko sitakuja. Akaniambia njoo, mimi nakuja huko kwenu. Nikamwambia poa. Akaja bwana akaniita nje. Akaniambia hebu angalia vipimo. Mimi mbona vinaonyesha mimi sina ukimwi? Unaona? Nalilala na wewe. Hebu sikia. Kufika kesho mpaka inafika jioni mimi nitakwambia. Wewe endelea kuwepo tu. Unapaswa kabla hujarudi shuleni kuna kitu nitakwambia. Mimi nitakwambia kitu. Nikamwambia basi poa. Ila ndio hivyo, wewe kama huna ni bahati yako, lakini mimi nina ukimwi, ndilo ni jambo ambalo hata nyumbani kwetu wanajua hapo. Akasema poa, yeye akaondoka. Sasa kilichotokea sasa ni nini? Kesho yake sasa, kwanza ya ile kesho yake nakumbuka ilikuwa ni kesho. Akanitumia message akaniambia, bwana, mimi nimefanya maamuzi kwamba kwa vyovyote ambavyo itakavyokuwa, lakini mimi nitaendelea kubaki na wewe. Hiyo ni mida ya jioni hapo sasa ananitumia message. Nikampigia simu akamwambia, kaka, hivi kweli wewe unajipenda kweli? Umeamua kweli kurudiana na mimi na nimekuambia ukweli wote? Akaniambia, hizo stories hata usiwaze. Wewe ushawahi kupima? Nikamwambia mimi sijawahi kupima, lakini nilionyeshwa na mama kabisa kipimo ambacho kilionyesha kwamba mimi nimezaliwa na ukimwi. Hebu sikia, twende ukapime. Kaka bwana, hebu acha mambo yako bwana. Wewe mimi nimekwambia, mimi nilikwambia kwamba umeuliza kitu lakini nikishakwambia ukweli uliopo hutanipenda tena. Sasa hivi unanisumbua au nikapime sijui nini. Napimaje kitu ambacho kimepimwa toka miaka kibao iliyopita inajulikana? Mellania, hebu njoo. Njoo basi. Njoo, kuna njoo, njoo tukutane. Mimi huko kwenu bana siji. Njoo basi, njoo sehemu fulani. Akanielekeza sehemu fulani hivi, nikaenda tukakutana. Akaniambia sikiliza nikwambie kitu. Twende ukapime. Twende ukapime uhakikishe kama una ukimwi au la. Nikamwambia ni kaka bwana, hivi huniamini mimi kwamba nitakuwa mimi nakudanganya au? Twende ukapime ukimwi sasa ushuhudie kama unao au la. Nikamwambia hivi Davis, kwa nini kukupenda kwako, yani mimi kukupenda wewe kumekuwa na barabara ngumu sana, mara tupendane mara tusumbuane. Naendaje kupima kujipa pressure ya kitu ambacho mimi najua? Mellania, Mellania, abe, kwa mara ya mwisho nakwambia twende ukapime. Sasa kama wewe una ukimwi unachogopa kupima ni nini? Wanaogopa watu ambao hawajui wewe si una ukimwi? Twende ukapime, mimi ndo nalipa ili ushuhudie kwamba una ukimwi, uone mwenyewe kwa kipimo chako. Kutoboana toboana tu, haya twende. Mimi nikaondoka pale bwana. Kama hiyo pale kanapiga pi pi pi. Sasa sijui nilikuwa naogopa kitu gani, na wakati ukweli ni kwamba mimi nina ukimwi. Sasa sijui nilikuwa naogopa nini. Tukaondoka bwana, tukaenda. Tukaenda sehemu kulikuwa na maabara moja hivi, tukaingia, ilikuwa iko sehemu nzuri, unaingia afu kuna kikodo, unaingia cha kujificha unakaa. Nikakaa pale. Na hapa kwenye kile kikodo ambapo unakaa kuna ukuta, afu kwa nje huko kwenye huo ukuta ile fence hivi kuna migomba, kuna miti miti jamani. Kwa hiyo kuna hewa nzuri hivi. Mimi nikakaa pale nikasubiri pale. Yeye ameniletea kwake hana, mimi nikapima pale, vipimo vikaja, majibu yakaja pale. Jamani, nilivyoambiwa naenda kuchukua majibu ya ukimwi, unajua niliogopa. Yaani nakwambia mimi Yaani msikilizaji, unajua bwana, kuna mambo yanachekesha sana. Yaani mimi nina ukimwi toka tumboni mwa mama yangu. Lakini nilipoambiwa kupima ukimwi nimepima, nasubiri vipimo. Nimeambiwa nije nichukue majibu, naogopa. Yaani nakwambia nilikuwa nimevaa ndala fulani hivi, visendos fulani vya ndala ndala hivi. Vimejaa maji, jasho, mikono imejaa jasho. Na yaani unajua natoa leso najifuta. Lakini ni mtu ambaye najua nina ukimwi siku zote. Tukaingia pale, tukakaa, yule daktari alotupima akatuambia, akatugia majibu, akanigia majibu sababu of course mimi ndo nilikuwa napima tu, akanipa majibu. Majibu kuangalia eti sina ukimwi. Hi! Nikasema hivi hospitali, hii maabara hii sijui nayo haieleweki. Mimi nikaingia mashaka nikamuuliza, wewe Davis, ndo mahali na wewe ulipopimia hapa hapa ambapo vifaa vyao vimeharibika au ndo amekudanganya kwamba huna? Akasema hapana, mimi sikupima hapa. Sasa mbona vipimo vinaonyesha kwamba mimi sina ukimwi na wakati mimi nina ukimwi siku zote? Sasa pale nikawa akawa ananiambia, wewe sasa vipimo ndio hivyo vinaonyesha wewe huna ukimwi. Dokta, hebu sikia. Wewe kajaze hapa kwamba mimi nina ukimwi, umekosea. Eti sasa mimi pale eti nadai ukimwi wangu eti. Yaani nakwambia nilivyokuwa nahamasisha pale, nenda kaandike hapa, jaza. Yaani wewe hata kama vipimo vyako haviko vizuri, hapa mkija ukaguzi kwenye vipimo vyenu hapa, nyinyi mnafungiwa hii maabara kwa sababu vipimo vyenu havijakidhi vigezo. Mimi na ukimwi siku zote, alafu eti nyinyi mnapima mnaona hamna ukimwi. Si unaona ukimwi tangu lini ukapona? Yaani nyinyi maana yake hii maabara yenu sio nzuri, hii ina shida hii, na tukishitaki mnakamatwa. Na mimi niko tayari nishitaki kwa sababu hii itakuwa inadanganya watu. Msikilizaji, nilikuwa nadai ukimwi kama nadai hela. Nilikuwa nadai ukimwi wangu pale. Mimi najua nina ukimwi. Nimeambiwa na mama na vipimo vimeonyesha kabisa nina ukimwi. Alafu eti naambiwa sina. We maabara hiyo nani akubali? We kuweza. Basi bwana. Nani Davis pale akaniambia, basi kama hana uhakika, unaamini umedanganywa, chagua maabara ambayo unaipenda twende. Nikamwambia bana, we hapa naona tunasumbuana tu. Hebu tuondoke. Hata ile karatasi yao ya majibu mimi sikuichukua. Sasa huchukui, achana nayo twende. Vitu hivyo mnaandika vitu vya kijinga kijinga, mnaingia ndani mnakagua, mnaandika, mnabunia majibu eti huyu hana, mnamwangalia mtu nje mnajibu andika hana. Sijui kama hata hizo reagent mnazo. Waone. Twende huku. Nikamchukua Davis pale, akaniambia chagua maabara yako. Tukaondoka sasa maeneo ya kule mjini kule. Kuna sehemu kulikuwa na maabara hiyo hapo. Nilikuwa napita tu, nikipita naionaga, tukaenda naye mpaka kule. Tumeenda hapo na bajaji, tukaenda mpaka pale tukashuka. Kwa tukaongozana mpaka kule. Huyo tukaanza bana nini? Sisi tunapima ukimwi wote wawili. Davis akasema, mimi sipimi. Nikamwambia we, na wewe upime, inawezekana hata hiyo kipimo chako hicho ulipima pale pale. Nataka tuende ukapime sasa rasmi sehemu hapa hivi hapa. Tunapima wote hapa. Akasema basi poa, hamna noma. Tukaingia pale tukachukuliwa damu zetu, mshipa mkubwa. Haya, wakaenda ndani, tukakaa sasa sehemu ya nje hiyo sehemu nzuri hapo, tunaangalia na ka TV hapo. Ka TV pale, lakini tunavyoviangalia hata havikai. Yaani tunavyoviangalia hata haviingia akilini bwana. Mishipa, yani vichwa vinagonga hapo, majibu ya ukimwi yanatoka bwana. Tukakaa tukaitwa majina yetu bwana, tukaitwa sehemu fulani hivi imetulia kwenye chumba hicho hicho, si ndo cha ushauri na saa, kimetulia. IC kwa mbali pametulia kweli kweli yani. Basi wakaanza kutambia bana, nyinyi ni wapenzi? Nikamwambia hapana, mtu na kaka yake. Ongeeni ukweli. Yule daktari mwenyewe akaangalia tu akacheka akasema haya, lakini hiyo sio issue. Hamna cha ukweli wala nini. Sio mada yangu. Mada yangu ni kwamba majibu yenu yametoka wote, vipimo vyenu hivi hapa, na tafsiri ya hivi vipimo ni kwamba nyinyi wote mko salama, hakuna ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wewe unajua sikuamini macho yangu. Sikuamini kwanza kile anachoongea daktari. Nikamwambia unamaanisha nini kwamba mimi sina ukimwi mimi? Akaniambia ya, vipimo ndivyo vilivyoonyesha, sio mimi. Nikamwambia eh. Sasa pale Davis akaniambia umeona? Umeona? Hii mara ya pili tunapima, hakuna ukimwi, unalazimisha kwamba una ukimwi. Twende sasa nikakupe story ambayo wewe huijui. Story gani wewe utanipa Davis?
Sasa pale mimi nikashindwa kudai ukimwi wangu pale ndani, nikashindwa kudai ukimwi pale maabara kwa sababu sasa nadaije ukimwi? Nimedai sehemu ya kwanza nimekosa. Nimekuja sehemu ya pili napo nadaije ukimwi? Na ukweli ni kwamba hamna siku ambayo mimi niliwahi kupima nikakutwa na ukimwi. Ni maneno niliyoambiwa na mama na vipimo alivyonionyesha mama. Sijawahi kupima mimi mwenyewe. Basi tukaondoka bwana. Akaniambia bwana, hebu sikiliza. Yule bajaji ametusubiri pale. Tukamwambia basi wewe tupeleke, akatupeleka sehemu fulani hivi kulikuwa na hoteli. Sisi tukaenda tukaingia pale kwenye ile hoteli, tukamwambia basi wewe nenda, tukamlipa. Of course alimlipa, Davis ndo alilipa. Tukaenda pale kwenye hoteli moja nzuri hivi. Tukaenda kwenye bustani ile hoteli. Tukaagiza vinywaji vyetu pale. Tukaa tunakunywa. Sasa huku ananiambia. Ananiambia hebu nisikilize bwana. Hivi unajua kwamba David kaka yako ambaye ndo rafiki yangu kabisa mkubwa. Tulikaa muda mrefu hatuongei, lakini baada ya mimi kuonekana kwamba tumeachana na wewe tulirudiana, ni marafiki vile vile, japo kwa hunioni kule kwenu sana kutokana na ubize. Lakini Dickson yule ni rafiki yangu, yani ni mdogo sana kwangu, lakini ni rafiki yangu, yani ananikubali na mimi namkubali sana. Sasa wewe nikwambie tu kweli kwamba hujawahi kuwa na virusi vya ukimwi, na wala mamako hajawahi kuwa na virusi vya ukimwi wala babako. Unataka kusemaje? Ukweli ni kwamba walikuambia kwamba wewe una virusi vya ukimwi ili kukutia hofu usije ukafanya mapenzi mara kwa mara. Lakini ukweli ni kwamba nimeuliza na nimeambiwa kwamba wewe huna virusi vya ukimwi, ulidanganywa. Hayo majibu yametoka kwa ndugu zako wa nyumbani. Hujawahi kuwa na ukimwi. Alafu hata hivyo hujiongezi, wewe ushawahi kupewa dawa za kutuliza maumivu? Hapana. Sasa ujiulize ungekuwaje hivyo? Mama aliniambia kwamba sababu nimezaliwa nao naweza kuwa salama tu hata kama nisipotumia, ila nihakikishe kwamba napata lishe nzuri. Sasa unaona jinsi alivyokudanganya. Mpaka sasa hivi hapo wewe umemaliza mtihani wako kweli wa form 4 bado, wa form 2 bado hujastuka tu kwamba umedanganywa kweli mpaka leo hii kweli uko sasa hivi mtu mzima hujastuka tu. Ila kweli nilipaswa niwe natumia ARV. Sasa ndo hivyo sasa mimi nakwambia hujawahi kuwa na ukimwi na wewe mwenyewe umethibitisha, tumepima mara mbili huna. Na mimi mwenyewe sina. Ukweli ni kwamba wewe ni mzima. Ni mzima kabisa kabisa kabisa. Mama yako na babako hawajawahi kuwa na ukimwi na hujawahi kuzaliwa na ukimwi. Kwa hivyo zilikuwa ni propaganda tu ili usije ukawa malaya, kwa sababu ndio maana mama yako akakwambia kwamba ukifanya mapenzi mara kwa mara utakufa. Ndio maana alikwambia hivyo. Kwa sababu angekwambia tu utaambukiza wenzako, basi ungeendelea kufanya. Kwa hiyo ndio maana mama yako alipita njia ile, lakini niamini mimi, amini vipimo, wewe uko salama na ni majibu yanatoka nyumbani kwenu, hujawahi kuwa na ukimwi. Hey. Unajua nilishusha pumzi. Nilishusha pumzi yangu pale jamani, Mellania mimi. Nilishangaa sana, nilishusha pumzi yangu pale nikasema jamani, nimeishi kwa hofu muda wote huo. Nasimangwa kule shuleni. Akina Flaviana anavyonisema. Nikamwambia basi Davis, kwa sababu umeniambia hivyo ngoja na mimi nikwambie ukweli sasa. Si uliona ile nilivyokuambia kuna dada ananidai hela, ni mdeni wangu. Bana, mimi kule shuleni yule amejua kwamba mimi nina ukimwi. Kwa hiyo ananitishia kwamba ikitokea tu kwamba nisipompa hiyo 500,000 yeye atanitangaza. Kwa hiyo ndo maana ananidai. Kwani umeshampa? Hapana, bado sijampa. Sasa nisikilize. Usimpe hiyo hela wala nini, achana naye. Achana naye kabisa. Kidogo wakati anaongea pale, nikaona message inaingia kwenye simu yangu. Nikaangalia. Kuangalia nikakuta namba ngeni. Alikuwa anasalimia mambo vipi, nikamwambia poa. Nani? Akaniambia mimi Mwalimu Jimmy. Ah, Mwalimu Jimmy. Haya basi poa. Ah, sio poa. Nisikie sasa. Wewe, mimi niko mitaa yenu huku. Naweza kuonana na wewe? Lini? Hata leo au kesho. Ah, basi hamna, labda kesho, sasa hivi kuna mahali nipo. Haya poa. Poa basi tachati baadaye, poa poa. Basi tukamaliza mimi na Mwalimu Jimmy tukamaliza vile.
Basi mimi pale nikawa nimefurahi kwamba mimi sina ukimwi. Tukanywa vinywaji vyetu pale tukamaliza tukatawanyika. Nikirudi sasa nikiwa na ari mpya na nguvu mpya, nimefurahi sana kwamba mimi sina virusi vya ukimwi. Sasa kurudi nyumbani ile usiku, simu yangu ikawa inaita sasa, imepigiwa. Kucheki ni ile namba ambayo ni ya Mwalimu Jimmy. Ambia mwalimu, shikamoo. Ah, marhaba, vipi lakini poa. Hebu samahani bwana, mimi niko huku mtaani kwenu na nimekuja kwa ajili yako. Nimeuliza, nimeelewa mahali unapokaa, nimekuja huku ili niweze kukutana na wewe. Kweli? Ndio. Haya. Kesho unaweza ukapata nafasi saa ngapi? Nikamwambia. Ah, vipi tutakutana? Ndio. Mimi nikaona hamna shida, si mwalimu. Niliondoka pale bwana, mimi nikaenda kweli ile kesho yake nikakutana na Mwalimu Jimmy. Mwalimu Jimmy mimi kusema kweli alinihitaji ili anitongoze. Oh, hivi na vile, hivi na vile. Kamwambia haya bwana, lakini mimi haiwezekani. Ah, hamna bwana, mimi nakupenda sana ujue, sui nini, nitakubeba sana hata shuleni, nitakupa hela, sui nini, mambo kibao. Nikamwambia bwana mwalimu, mimi haiwezekani. Nilivyokuta ananisumbua sana, nikamwambia basi mwalimu, mimi nitafanya nini, nitakujibu. Akaniambia basi poa, basi usiniangushe. Nikamwambia poa. Msikilizaji, likizo nayo sasa ilikuwa imeisha. Ikabidi sasa turudi shuleni. Nilivyorudi shuleni sasa, pale mimi nina raha zangu. Najua sasa huyo ambaye Flaviana anayesema kwamba atanidai hela sijui nini, simuogopi tena kwa sababu mimi sina ukimwi na nikipimwa sitakutwa nao. Hata kama akinisema mimi sina noma, simuogopi pale. Sasa bwana, nimerudi shuleni. Kesi iko kwa mimi sasa pale na Mwalimu Jimmy, kwa sababu kule kwa nani tulishamalizana kwa Danieli, si ashakuwa hanitaki bwana. Ameogopa kufa kwa ukimwi. Ikawa imeisha hivyo kwa mimi na yeye. Sasa Mwalimu Jimmy akawa kila siku ananiita, mara nikute kwenye mti, mara nikute wapi, kwenye chochoro hizi za shule tu kuna kule ananiita, ananibembeleza, mara ananipa hela, mara hivi na vile. Nikamwambia mwalimu, mimi haiwezekani kuwa na wewe. Sasa baadaye nikashangaa siku moja Flaviana akaja. Akanifuata akaniambia, wewe ile hela yangu niliyokuambia hutaki. Haya, hilo umeliacha. Haya, kwa nini unataka tena kumuua mwalimu na maukimwi yako? Akamwambia, mwalimu gani? Kwa nini unapenda kufuatilia wanaume zangu? Sikiliza nikwambie. Kwa hiyo unataka umwambukize mwalimu Jimmy ukimwi wako ili huo ukimwi wako mwalimu anipe. Na unajua fika kwamba mimi natoka na mwalimu Jimmy, si ndivyo? Unajua kabisa mimi na mwalimu Jimmy ni wapenzi. Sasa hivi umeamua nimekufukuza huku kwa kaka yangu ili usilete ukimwi nyumbani kwetu. Sasa hivi unapitia kwa mwalimu Jimmy ili umpe ukimwi afu anipe mimi. Kwa nini unamfuatafuata yule mwalimu? Hivi unajua vizuri. Bwana wewe. Akanifuata bana bwenini bwana. Mimi hapo sababu alivyonivuta nje, alivyoniita nje. Nilikuta anaongea vitu naona ni naona anaongea utumbo tu. Mimi nikamwambia bana bwachana na mimi bwana. Nikarudi zangu bwenini ndani. Nimepanda kwenye kitanda kaja pale, vurugu huku na kule. Tukaanza kugongana pale, kupigana kupigana. Huyo tukakamatwa bwana. Mwalimu tukakamatwa sasa, kisa nini? Tukapelekwa kwa mkuu wa shule. Mwalimu alizamu kwanza, kesi ile ikaenda, tukaenda kwa mkuu wa shule. Huyu kisa ni nini? Eti wanamgombania mwalimu Jimmy. Nikamwambia jamani, mimi sigombanii mwalimu, na huyu mwalimu sijawahi kuwa naye. We, uchunguzi ulivyofanyika ukagundulika kwamba kweli mwalimu Jimmy amenitongoza. Headmaster akamuita mwalimu Jimmy ofisini. Mwalimu Jimmy akaulizwa, kwa nini unatoka na wanafunzi? Hivi unajua kwamba hii ni kesi ambayo inakufunga miaka 30? Ah, bwana mkuu wa shule, mimi bwana unajua sijawahi kutoka nao, sijui nini. Unahisi hii taarifa, ushahidi ulioko hapa tukiupeleka mahakamani, wewe utaweza kuambia hujatoka, ukaiambia mahakama kwamba hujatoka nawe, alafu wakakuelewa kwa ushahidi uliopo hapa? Kwa hiyo hawa wamepigana kwa sababu gani? Ah, bwana, labda walikuwa wananitaka lakini hakuna mtu ambaye nishawahi kutoka naye. Wewe mwalimu, hebu kuwa makini. Hivi unajua kwamba hii kesi ikifika polisi hii hapa utaangaliwa mpaka meseji zako zitatrakiwa za siku zote ulizo ambazo umewahi kuchati na watu. Mwalimu Jimmy aliposikia vile, nikaona amebadilika macho.
Akawa mpole. Akawa mpole pale. Ehe. Basi bwana headmaster, haya mambo yaishi. Haiwezekani haya mambo yakaisha hivi hivi. Huwezi kutoka na wanafunzi alafu haya mambo yakaisha hivi hivi. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Hauwezi kuniharibia shule mimi. Wanafunzi hawa hapa hawa umeletwa mwale alafu unatoka nao. Wanawake wote, walimu wote hawa hapa, watu wote waliokuja mtaani umeshindwa mpaka uje. Si utoke na mpishi. Si utoke hata na wapishi wale kule wako kule. Headmaster akawa mbogo bwana. Sasa hapa inakuwaje? Headmaster amekaingia ndani barua za kwetu. Mimi na Flaviana, barua, kengele imegongwa, huyo nyumbani kuitwa wazazi. Tupeleke kwa wazazi hapo. Wameongea tu na wazazi wakaambia basi ruhusuni waje. Tukapakizwa kwenye magari bwana. Tukapelekwa mpaka nyumbani. Sasa kule nyumbani kesi ya kijinga ile. Nilibondwa. Nilibondwa. Nilibisha jinsi ambavyo nilivyoweza. Jamani, mimi sijawahi kutoka na huyu mwalimu jamani. Mama ananipiga, baba ananipiga. Bro David naye akija ananibonda. He! Nikasema ya Mungu wangu, isimtaniua. Yaani bro David alikuwa na hasira yani, eti natoka na mwalimu, kila mtu aisee alinipiga. Na kesho yake ni kipigo. Tukakaa pale mwezi mzima. Sasa wakati tuko likizo tukaambiwa, sababu tuliambiwa tukae mwezi mmoja. Sasa wakati tuko likizo, mwalimu Jimmy alikuja tena kule mtaani kwetu akanitafuta. Akawa ananiambia hivi na vile, njoo. Sasa unajua zile. Afu kipindi hicho sasa Davis yeye hayupo, yuko naye shuleni. Kwa hiyo na mimi zile nyege za hapa na pale zinanisumbua. Hisia zile hamu na mimi inanisumbua. Nikasema ananiita. Nikasema ngoja niende. Aliniita kwenye hoteli moja hivi, mimi nikaenda pale. Yeye hapo na yeye pale ujue kesi yake kubwa, amesimamishwa. Amesimamishwa shule, akaambiwa huwezi kuendelea kuhudumu hapa kama mwalimu wangu. Barua ikaandikwa kwa mkurugenzi, akawa amesitishwa. Sasa yeye pamoja na kusitishiwa akaja kule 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 mtaani kwetu. Nikaenda hotelini kule nikamkuta, akaniambia bana, hebu nisikilize. Kesi yangu mimi hiyo inaisha. Kesi yenu hii inaisha. Hiyo kesi tumeamua kwamba itaisha tu kiwepesi hapo, mimi najua tu watataka chochote kitu, wale mambo yaishe. Kwa sababu ushahidi haupo ule wa wazi kivile. Kwa hiyo itaisha. Lakini sasa hebu nisikilize bwana. Mimi naomba uwe na mimi. Kaambia we si uko na Flaviana wewe. Sasa inakuwaje kwamba wewe hapo wewe na mimi tena? Amna bwana, Flaviana yule sawa, lakini mimi simkubali kama wewe bwana. Mimi na mtu wangu. Mtu wako yuko wapi? Mimi na mtu wangu yuko shuleni. Shuleni kule kule. Sio kule. Yeye anasoma shule nyingine kwa advance. Hebu nisikilize. Mimi ndo naweza nikakuoa na kila kitu tayari, nikakupa hela, nikakupa kila kitu. Alafu mimi na wewe tunaendana. Unajua kwa nini nakwambia tunaendana? Mimi na wewe tunaendana kwa sababu wote tuna virusi vya ukimwi. Huyo mtu wako huyo siku akijua kwamba una virusi vya ukimwi, afu yeye hana, hawezi akaendelea kukaa na wewe. Mimi hapa nilipo ni mwathirika kitambo. Kwa hiyo wewe na wewe kwa sababu una virusi vya ukimwi. Na nikakwambia mimi nina ukimwi. Taarifa zako mimi sina, Flaviana si rafiki yako. Alishaniambia kwamba wewe una ukimwi kitambo. Mimi mwenyewe mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi. Kwa hivyo kwa sababu mimi tayari na virusi vya ukimwi, mimi na wewe tutaendana na tutabebana. We, nikome tena, mimi sina virusi, niache kabisa tena. Bana we, alikuwa ameagiza vinywaji pale, mimi nilitoka pale pale nikaviacha pale pale, mimi nikakimbia. Nikajua kumbe hapa mimi niko na umeme, nisije nikapigwa shoti. Nikatoka nikasema, aha. Sasa mimi nikaondoka nikasema kumbe Flaviana alikuwa ananicheka mimi nina ukimwi, afu kumbe mimi sina. Afu yeye ndo alikuwa anatoka na mwalimu, afu mwalimu yeye ndo ana ukimwi sasa. Unaona hapo palivyo pazuri hapo msikilizaji? Basi bwana. Kasema hapa safi, hamna noma. Wewe si ndo una ukimwi sasa? Mimi si sina. Ngoja likizo isha afu turudi shuleni pale tuone. Ngoja tuone hii suspension, yani huku kusimamishwa shule kwetu. Tulivyofukuzwa. Ngoja sasa ishe afu tuone. Kamaliza bwana na suspension yetu ile hapo, nishamkataa mwalimu na namba zake nishamblock.
Rudi shuleni bwana. Tumerudi shuleni. Tukapewa adhabu pale, tukachapwa nini, yakaisha. Ya kwetu yakaisha, lakini ule mwalimu ilibidi akapimwe sasa. Sababu ameambiwa bwana, pamoja na mengine yote kwa mkurugenzi kule umejua ulivyofanya, yanaisha ya mambo. Unarudi kuendelea, lakini utahamishwa shule. Lakini kabla hapo lazima tukupime virusi vya ukimwi, tukupime na nini hao watoto ambao unaambiwa kwamba hao watoto ambao uliotuhumiwa nao kwamba wewe umetoka nao, lazima wote mpimwe ukimwi. Sasa sisi siku hiyo bwana akaletwa daktari pale shuleni. Daktari akaja pale, tukapimwa wote. Tumepelekwa ofisini pale, walimu wamehamia ofisi nyingine, tumefungiwa pale. Wakasema tupime pale, baadaye wakasema hapana, haya mambo mengine yatafaa kule maabara. Tukatolewa. Walimu wakaambiwa waendelee na shughuli zao kama kawaida. Tukaachia pale, tukaenda kule maabara. Maabara ile ikafungwa muda huo kwamba haina huduma yote. Na vile ilikuwa na vioo vyenyewe vya tinted. Basi vikafungwa vizuri. Alafu ikaambiwa sasa kimya hapo ndani. Tunapimwa ukimwi wote hapo. Na vipimo vinawekwa pale, wote tunaona vipimo vyetu. Mimi sasa sikuwa na mashaka sana kwa sababu mimi sinajua sina ukimwi. Mwalimu ile amesema nayo, mimi kitu changu ambacho kiko moyoni nataka nione vipimo vya Flaviana. Basi bwana, Mungu si athumani, damu zetu zikachukuliwa, zikawekwa kwenye vipimo, reagent zikawekwa, kitu ile pale. We, majibu yamekuja, mwalimu Jimmy ana ukimwi, Flaviana ana ukimwi, afu ya kwangu imetoka negative. Why? Hey. Niliruka pale ndani, nilipiga kelele. Nikamwambia haya, mlikuwa mnasema nini sasa? Nini sasa mlikuwa mnasema kwamba mimi sijui nimetoka na huyu. Kwa nini mimi sina ukimwi sasa? Daktari yule pale akasema hivi vipimo vinaonyesha kwamba afya zenu zikoje, hazionyeshi kwamba umetoka na nani. Kwani ningetoka na huyu na mimi ningekuwa na ukimwi? No, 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 no. Anaweza akatoka na wewe akatumia kondomu au vyovyote vile, inaweza ikatokea usiambukizwe. Kwa hiyo hii haisemi chochote kuhusiana na afya na kwamba mmetoka naye au la, ila vipimo hivi vinaonyesha tu kwamba wewe sio mwathirika na hawa ni waathirika. We! I say palikuwa pamoto hapo. Mimi nikatoka pale nina raha, tukaruhusiwa pale, tukarudi zetu mabwenini. We, hapo mimi nina raha, nasubiri aje aongee chochote. Amekuja analia. Flaviana analia. Analia hapo. Nikaenda pale na mimi nikamwambia ile 500,000 vipi? Nikupe. Nikupe ile 500,000. Alikuwa anajua kwamba mimi si, alikuwa anajua na ukimwi bwana. Afu kumbe sina, yeye ndo anao. Basi bwana yule mwalimu tukarudi pale, yule mwalimu yeye sababu alikuwa anajua na ukimwi hakuteseka. Yule Flaviana yeye akaambiwa ataletewa mshauri pale vizuri, ili amshauri ajue namna ya kuishi vizuri na virusi vyake vya ukimwi. Na lakini mimi nikaa sasa naishi kwa amani, kwa uhuru. Niko sasa na kasimu kangu pale, tunaendelea kuchati mimi na nikipata muda na chati na Davis wangu akiwa shuleni. Basi yule mwalimu ilibidi ahamishwe shule, japokuwa inasemekana alihonga ili ile kesi isiende mbali. Alihamishwa shule akawa hafundishi pale tena. Mimi nikakaa na raha hapa kabisa pale shuleni. Sasa hapo tukakaa pale we, tushaenda form 3 hapo baba. Raha hapo mwenzangu wewe. Flaviana alikonda ise. Alikonda. Alikonda tukiwa form 3 hiyo. Alikonda. Ila baadaye baada ya yule mshauri kuja akawa na mshauri, baadaye akawa anaanza kunenepa, mwili wake ukarudi. Mwezi wa 6 ule tuliorudi nyumbani. We, mimi na Davis. Hapo aisee ilikuwa sio kuzaga mwana huko aisee. Zaga mwana ni shoto kulia. Hapo sasa na yeye ashamaliza form 5. Yuko form 6. Afu mwakani mwezi wa 5 anamaliza form ngapi? Form 6. Mimi mwakani mpaka mwezi wa 10 namaliza form 4. Tumekubaliana hapo hapo kwamba tuje tuoane na nini. Tukakubaliana vizuri. Msikilizaji, tulifanikiwa kusoma kwa kabisa, mimi na mimi nikamaliza. Na yeye akawa alikuwa ameshamaliza, akasema haendelei na chuo yeye kwanza, akawa anaboresha biashara yake ile ya nini, biashara yake ya electronics pale, akiwa anauza sim zile, kompyuta used ambazo na zingine mpya chache. Akaboresha mtaji wake mpaka anafikia kipindi namaliza, anafika mwezi wa 10 ule naenda kwenye mtihani wa form 4. Alikuwa ameshakuza mtaji wake, umekuwa vizuri, umekuwa mkubwa pale. Mimi nikirudi tu mimi na yeye. Sasa tulipomaliza akasema kwamba bana, inabidi tufunge ndoa kwanza ndipo tuende chuo. Kama wewe unataka kwenda chuo lakini tufunge ndoa kwanza. Akamwambia aisee, mimi sitaki. Of course tuliongea tukaja tukaelewana, akaniruhusu mimi nikaenda chuoni, nikasoma nikamaliza, nikarudi nikamkuta biashara yake na imekuwa kubwa. Kwa kweli sasa pale ilibidi sasa twende tukafunga ndoa, na kwa kweli tunaishi kwa amani mpaka leo. Tuna watoto wetu wawili, mimi na Davis. Flaviana yuko zake huko anaendelea na ukimwi wake. Mimi niko salama kabisa, hata sina shida yoyote. Nina amani. Na maisha yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi bwana. Na hapo bwana, kwa kweli kwenye simulizi yangu hapo mimi sina la kuendeleza. Mimi naomba niishie hapo, lakini leo tuko tuna raha, tuna amani, maisha yetu yanaenda vizuri. Bye. Haya bwana mpendwa msikilizaji wa makala Simulizi, hapo ndipo ambapo ulikuwa ni mwisho. Hapo ndipo mwisho wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kipenzi Mellania. Hiyo ndio sehemu yake ya mwisho, na hapo hakuna la ziada tena. Sasa toa komenti yako hapo chini, ni jambo gani unajifunza hapo chini? Ni jambo gani ambalo unashauri? Unajua watu wanapita huko kuangalia komenti ili waweze kujifunza kitu. Kuna watu wanapita huko kwenye komenti kwa ajili ya kucheka, kufurahi. Yaani hapo kwenye comment bana, hapo ndo uwanja wako hapo. Wewe msikilizaji wangu ndo sehemu ambapo unaweza ukacheka, ukafurahi hapo, ukashauri. Hapo kwenye uwanja wa comment ndo sehemu yako ambapo unapaswa na wewe ujimwage, kwa sababu wewe huna muda wa kuja hapa kwenye studio za Makala Simulizi ili uweze kutoa maoni yako. Maoni yako unayatoa hapo chini kwenye comment. Kwa hiyo usiache, unasikiliza mpaka mwisho, unaweza uka comment kitu chochote watu wakajifunza hapo chini bwana. Hiyo ndio sehemu yako ambapo ya kujimwaga. Basi kufikia hapo mimi nikuage bwana BHB, mimi nikuage, lakini nakuaga kwa wakati huu nikwambie niko na wewe kila wakati. Yaani hapa bwana Makala Simulizi hapa hatukuachi, ni mimi na wewe kila wakati. La msingi kabisa, kama wewe ni mgeni bwana, hebu bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, ili liangalie liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Libonyeze hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia. Utakuwa wa kwanza kabisa kupata simulizi zetu kama hizi na zingine nyingi kila tunapoziweka hewani. Sasa naomba tu nikutaarifu kuna simulizi hiyo ya moto moto inakuja. Kwanza hiyo inabidi wasikilize watu wazima tu, watoto inabidi wakae mbali kwa sababu ina mambo mengi na mambo yetu yale michezo mingi. Kwa hiyo naomba wewe hata muda utakapotaka kuisikiliza hiyo simulizi ambayo itakayokuja hiyo, nitakwambia. Wewe angalia usikae na watu wako wa heshima, baba, mama, sui nani, kaka, wewe usikae nao, wewe kaa tu na mai wako au mtu ambaye unajua kabisa hana madhara kwako, shemeji fresh. Basi bwana, hiyo ndio taarifa tunayokupa. Hapa ni nyumbani salama kabisa, Makala Simulizi BHB, na kutakia kila laheri. Tukutane katika simulizi na makala zijazo.